Jeshi la polisi, sio jeshi, askari polisi. Huo ndio ukweli, na mimi nilikuwepo, sio kwamba nimehadisiwa, nilikuwepo. Akamtumia message kumwambia kwamba bwana, leo nimepata buzi hapa, ili buzi inaonekana lina hela ili, kwa hiyo njoo umtingishe kidogo, tuchukue, tutagawana. Jamaa yule kaja pale anagonga, uzuri tulikuwa karibu hivi, anagonga. Yule bwana anamuuliza, we nani? Ah, mimi askari. Askari saizi una shida gani? We fungua mlango. Yule bwana akagoma kufungua mlango. Basi yule bwana alichofanya, ambaye alijitambulisha kwamba ni askari, na ni kweli ni askari, kajitambulisha askari na ni kweli ni askari, alichofanya hekima ikamkosa. Baada ya kwenda kwa mhudumu kumwambia kwamba nina shida na mtu aliyo chumba fulani, kwa sababu ya taarifa ya kiintelijensia kutaka kujua usalama wake, ili utupe ushirikiano au ampe ushirikiano kwa ajili ya kwenda kugonga kufungua mlango na yeye kufanya hiyo ambacho anataka kufanya kwa mujibu wa sheria, sababu sheria anayo. Kashindwa. Alichofanya, akaenda akavunja mlango kwa nguvu bila kuongea na meneja ambaye anamiliki ile sehemu, bila kuongea na mhudumu, kavunja mlango, kamkamata yule kijana, kampiga, kachukua shuka zile kachana, kamfunga mikono. Akasema mimi ni polisi, wewe huyu mwanamke ulimwahidi utampa pesa, utalala naye, lakini umemdhulumu, hujampa pesa yake. Wamemchukulia pale laki nne kama na 50,000. Huruma. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kumbe tuna watu ambao wana nafasi katika maeneo yetu, wanatumia vibaya nafasi zao kwa kuwaonea watu ambao hawana hatia, kwa sababu tumekosa viongozi wa kukemea mambo ya kihuni kama haya. Mtu ameuza ng'ombe zake, ana pesa yake, anataka kuburudika na maisha yake na starehe zake, unakwenda unamkamata, unampiga, unamchukulia pesa zake, alafu unasema eti mtu huyu alikuwa na mtu ambaye walikubaliana kupeana pesa, alafu hajawapa pesa. Yule mtu asubuhi sisi tukaongea naye, tukampa vitu fulani hivi, tukamwambia nenda pale polisi, katoe taarifa kwamba nimeibiwa na mtu ambaye amejitambulisha ni askari polisi. Na uzuri meneja na yule mtu ambaye mhudumu alitoa ushirikiano wa kutosha, akasema nenda, kama kuna maswali yoyote yatahitajika basi waje hapa, sisi tutawapa ushirikiano. Ameenda kule polisi, anamwambia sasa kamtafuta huyo mwanamke ambaye ulikuwa naye, akamtumia meseji huyo askari, akaja, mlete hapa. Ndio tulipofikia.